Watoto nao wananyonyesha, wana watoto nao wananyonyesha, wamebaki nao sasa wakimuinua.
Alikuwa hapati ujauzito. Na utasa
Wameondoka, nao wameondoka, wameondoka, nao wameondoka, wameondoka, nao wameondoka, wameondoka, nao wameondoka,
nao umeondoka. Umefanyaje? Na utasa umefanyaje?
wameondoka, na huo utasa nao umeondoka, nao utasa nao umeondoka, umeondoka,
Umeondoka. Amen.
Forward in Faith, songa mbele kwa njia ya imani. Kwa hiyo moja kwa moja ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na dada hapa. Atajitambulisha yeye anaitwa nani na Mungu ameweza kumtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mroe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Ehe, kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Helena, nimetokea Chimala.
Umetokea Chimala.
Ndio.
Okay, Mungu ameweza kukutendea nini? Maana Chimala mpaka Makambako. Kwa hiyo Mungu ameweza kukutendea nini mpaka sasa?
Mungu amenitendea nimepata ujauzito.
Ndio, hii swala la ujauzito umechukua muda gani mpaka leo hii kuweza kupata?
Ni kama miaka 9.
Ni miaka 9 ukiwa kwenye ndoa au?
Nipo kwenye ndoa. Nilipofika hapa kanisani ndo nimepokea.
Umekaa miaka 9
For 9 years
Ndio.
hamna ujauzito.
without conceiving.
Hebu niambie, ulipofika hapa kanisani siku ya kwanza uliambiwa nini?
Tell us, what did I tell you when you came here first?
Ulinitabiria neno la kinabii.
Mwambie jirani yako, shika sana neno la kinabii,
Tell your neighbor,
Shika sana neno la kinabii.
hold on to the prophetic word.
maana ni uumbaji.
Ulijaribu kuhangaika kuzunguka ili kupata suluhu ya tatizo la kutokupata ujauzito?
Nimehangaika sana.
Umezunguka wapi na wapi ili kupata utatuzi wa jambo lako?
Nilienda kwa dokta ambayo yani zahanati.
Yes.
Nikaja nikaenda kwa waganga.
Ehe, na nataka kujua hospitali walikwambia tatizo ni nini?
Hospitali waliniangalia wakasema kizazi kipo vizuri tu ila hawajui tatizo nini.
Na ulipotoka ukaenda labda kwa waganga huko pia walikuwa wanakuambia shida hasa ni nini?
Mganga wa kwanza akasema hivi, mume wako kwa sababu hajatoa mali ndio maana tatizo hili linatokea. Maana mizimu imechukia. Lakini baada ya hapo mume wangu alitafuta hela kidogo akaenda nyumbani kuonekana, lakini tatizo lile halikuisha. Nikaenda mganga mwingine naye alieleza tofauti. Maelezo yalikuwa tofauti tofauti.
Okay, na nini ambacho kilikusukuma kuweza kufika kanisani hapa Forward in Faith?
Kuna ndugu zangu hapo huku, kwa hiyo na mimi mwenyewe kwetu ndo huku. Kwa hiyo nilipigiwa simu, nilipopigiwa simu kusema kanisani uje kwa Mkane. Kwa Mkane huko utapona. Kweli nikatafuta nauli ndo nikawa nimefika hapa. Nilianza mimi baada ya kuja huku mwezi wa kwanza tarehe 21 nilipoanza. Lakini baada ya kuja hapa
Mara baada ya kufanyiwa maombezi na mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, alikutamkia neno gani labda kinabii?
neno la kinabii aliniambia siku 21 utakuwa umeshapokea.
Ukaambiwa mara ya kwanza siku 21,
You said in 21 days.
Ndio.
ikaoaje?
Then what happened?
Siku 21 nazo zikapita.
Zikapita hamna kitu. Ukaambiwa tena nini?
After 21 days?
Tena nilipokuja wakaniambia siku 21.
Ukapigwa siku 21, neno la kinabii tena siku 21.
Napo sikupokea.
Ndio.
Ukaja tena.
Ndio.
Maana angekuwa mwingine angekata tamaa, waongo hao.
Tena akaniambia tena neno la kinabii siku 7.
Unabii ukabadilika siku 7.
Then he said after 7 days.
Siku 7 zile kweli nilipokea.
Siku 7 zile kweli ukapokea.
After 7 days, see,
Sema power. Mwambie jirani yako vumilia.
tell your neighbor, be patient.
Vumilia,
Mwambie jirani yako vumilia.
Tell your neighbor, be
vumilia
Kama mkulima
patient.
kama mkulima
Just like a farmer, the way they are
anavyovumilia.
anavyovumilia.
patient.
Yakobo 5:7.
Jacob 1:5.
Vumilia, atakuja kwa Bwana. Haleluya.
Na ulivyomwambia baba, labda ndugu, jamaa, marafiki ambao walikuwa hawaamini katika hilo kwamba inawezekana alikuwa anasema hawezi kupata labda mume na nini, kwa sababu kuna changamoto zinaweza zikawa zinatokea, walijisikiaje kupata taarifa hiyo kwamba wewe tayari umeshatendewa?
Wamefurahi kiujumla. Wamefurahi sana.
Okay. Na ina muda gani mpaka sasa?
Ina miezi 5.
Kliniki umeanza?
Ndio.
She has begun the clinic session.
Hebu niambie, ulipofika siku ya kwanza kliniki, Walikwambiaje?
What did I first tell you?
Walinifungulia kadi wakasema ujauzito unaendelea vizuri.
Wanasema unaendelea vizuri. Na sasa hivi ndio kadi yenyewe hii.
And
Hii ni kadi.
Aha.
Kadi ya kliniki.
Okay. Mambo umepewa hospitalini.
Ndio.
Hali inasemaje labda?
Kitabu cha afya ya mama.
Okay. Kitabu cha afya ya mama.
Rekodi ya hudhurio la kwanza.
Kuhudhuria. Aha.
Hudhurio la kwanza.
Sawa. Na umeshaenda kliniki mara ngapi?
Ndio nimeenda mara moja, maana nimefungua mwezi wa 9 huu.
that is a clinic card.
Unawaambia nini wamama wenzako wengine ambao wana miaka 4, miaka 3 wamenyongea, wamekata tamaa, wanahisi hawatapata ujauzito?
What do you tell other women? And they think that they can never conceive.
Namwambia waje Makambako huku kanisa la Forward in Faith kwa mtumishi Anthony Mkane, waje watapona kwa imani.
Pigie Yesu makofi katika jina la Yesu. Sema power.
Clap hands for Jesus.
Power.